Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu kidogo watu.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, hususan ndani ya mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhan. Leo hii tupo siku ya tatu au saumu ya tatu katika mwezi wetu mtukufu huu wa Ramadhan. Kama tulivyosema na kubainisha jana, mwendelezo wa kukumbushana kwetu utakuwa kwa njia ya masala na suali, kisha itakuwa maswali mawili kutoka kwa waumini. Jana tulikuwa tumeangazia masala yanayosema kwamba nini hukumu ya mtu ambaye amekosea timing ya kufungua mwadhini au amekosea timing ya kula daku. Tukasema ikiwa huyu mtu amejitahidi lakini hakubainika kosa lake kwa kujitahidi, akaona amekuwa sawa tu mpaka akatekeleza ile ibada ikamaliza yote na akafunga siku iliyokuja au akafungua, lakini hakuna kitu kilichomjulisha, somuhu sahihi. Ikitokea kitu cha kumjulisha kwamba ulifanya nje wakati, basi hapo hukumu ya somo yake ni batil na anatakiwa aje kuilipa, kwa hadithi ya Bukhari ambayo Asma binti Abubakar Siddiqi alipokuwa ameulizia swala kama hilo, akajibiwa na Hisham kwamba wao waliamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikitokea namna hiyo wawe wamelipa. Leo tunaendelea masala ya pili. Mara nyingi tunapofunga kuna vitu vinabatilisha saumu zetu, kama vile kula, kunywa, kama vile kujitapisha na mengineyo. Sasa katika moja pia linaweza kubatilisha saumu zetu ni utokwaji wa manii. Utokwaji wa manii, mtu akiwa amefunga afu akatokwa na manii, yani akatokwa na mbegu za uzazi, hukumu yake huyu inakuwaje? Kuna condition mbalimbali. Masala thania ni kwamba man nazala maniyuhu wa huwa saimun, yule ambaye yametoka manii yake na hali ya kwa yeye amefunga, nini hukumu yake? Alhukmu kama ifuatavyo: in kana mutaammidan, ikiwa amefanya kusudi, kama vile labda amefanya istimna, sawaan muharraman au halalan, amefanya masturbation sawa sawa ni halali au haramu, amejitoa manii yeye mwenyewe sawa sawa halali au haramu. Haramu ni vipi kujitoa manii? Ni kwamba amejitoa manii mtu kwa mkono wake, hii ni haramu kwa yani rajih aqwal kwamba ni haramu, ingawa baadhi kwa ajili ya wanafunzi na wengineo, ingawa iko kauli, lakini mudhamu kauli rajih jumhur kwamba ni haramu kujitoa manii wewe mwenyewe kwa mkono wako, lakini halal kujitoa manii kwa mkono wa mkeo, yani halali. Lakini sasa kwa kipindi cha Ramadhani zote hizo zinabatilisha saumu, kwa sababu umefanya nini? Mutaammidan, umefanya kwa kukusudia. Kwa hiyo inkana mutaammidan, ikiwa amejitoa manii, yameshuka manii kwa kukusudia, fasada saumuhu bil ijma', saumu yake imeharibika, hakuna ikhtilafu ndani yake. Bil ijma', saumu yake imebadilika, kwa wewe umefanya sababu, umejitoa manii, umejishusha mbegu za uzazi. Wa alayhi qada'i yaumi badala, na juu yake anatakiwa alipe ile saumu, kuipa mbadala wa ile saumu ambayo aliharibu kwa sura kama hiyo. Lakini hali ya pili, inkana ghaira mutaammidin, ikiwa kwamba yeye hakufanya kwa makusudi, kaanihtalama, kama vile ameota.
Kiswahili chetu ndio kuota, manake kitu kimetokeza, lakini kuota manake ile mawazo au hali za usingizini. Wa huwa naimun, naye hali ya kuwa maje amelala usingizini, amepata dream usingizini, ya kuwa kwamba yeye yuko na hali ya kupumbao mpaka yani katika hali ya kustarehe mpaka akamtoka manii au nahwa dhalika, au mfano wa hivyo kulala. Mfano mtu akakaa tu haangalii sehemu wala, lakini akafikiria jambo la kimapenzi mpaka akatokwa na manii, ndio maana nahwa dhalika. Kuna kesi zinakuwa zinafanana na hilo. Fasiyamuhu sahih, somo yake ni nini? Ni sahih, somo yake ni sahih. Kwa maana masala kama haya yanajulikana hujafanya taamud, hujafanya kukusudia ndani yake. Man ikhtara'a maniyahu, kama ilivyokuja katika riwaya, kwa mwenye kuyatolesha kwa nguvu, au man istamna faqad batala sawmuhu, mwenye kujitoa manii kwa mkono wake, saumu yake imefanyaje? Imebadilika, ndio inaingia katika mutaammidan. Lakini ikitoka hali ya kwa mtu amelala usingizini au tu amefikiri jambo la hilo la kuingiliana mpaka akatokwa na manii, hapo saumu yake ipo sawa, haina shaka. Kuna masala ambayo yanashabihiana na hayo, ni masala ambayo tunasema ni ya tatu katika mfululizo wa masala yetu, yanashabihiana kidogo na hayo, kwamba hii tushajua hukumu yake. Ikitokezea hivyo saumu ni batil, ikitokezea kwa mwingine saumu sio batil. Lakini masala ya tatu, kwa sababu ni masala mafupi kwa kumalizia, ili nitoe nafasi kwa maswali yetu mawili, wa man asbaha junuban bihtilami, pia ndio maana nikaona niyaunganishe. Mtu amepambaukiwa na asubuhi, hali ya kuwa yeye alipatwa na ndoto iliyomsababisha atokwe na manii. Kwa hiyo man asbaha junuban bilihtilam, yule ambaye alipambaukiwa na asubuhi, ameamka asubuhi, amejikuta yeye ni mwenye janaba, kwa sababu janaba ina hali zake, ukiwa unazo hizo ndio utahesabika wewe una janaba. Hali ya kwanza ni kule kutokwa ni manii, unayo ni junuban, kama hali yetu tuliyoeleza mwanzo, maana baada ya hapo inabidi ukaoge. Au hali ya pili ikawa umemuingilia mwanamke, hiyo pia ni hali ya pili. Ukiwa umemuingilia mwanamke, maana kuzamisha kitu cha katika nini, katika utupu, pia inasababisha mtu kuwa na nini, na janaba, josho la janaba. Sasa katika hali ya saumu mtu amekuwa na mazingira hayo, na tumeruhusiwa, uhilla lakum lailata siyamu arrafathu ila nisaikum, kustarehe na wake zetu tumeruhusiwa usiku mzima wa Ramadhan. Sasa mara nyingine umestarehe, umepitilizwa na usingizi, hukuamka mpaka alfajiri imepambauka, na wewe hali ya kuwa una janaba, au umelala hali ya kawaida ukatokwa ni manii usingizini, ukaamka asubuhi, wewe una hali ya janaba. Walam yaghtasili, mtu katika ule wakati wa usiku ule hakuoga. Hiyo ni masala pia. Huyu hukumu yake nini? Ambayo hali hiyo hiyo pia inaweza ikawa kwa mwanamke ambaye tahurat min haidhiha, ametaharika kutokana na siku zake, yani haidhi yake. Alikuwa labda na siku tatu nne hajafunga, lakini akaja kutahirika time za usiku, na ndio anatakiwa aoge kwa kutaharika huko, lakini pia akuoga mpaka asbah. Au hivyo hivyo nifas, wanawati siyam walam yaghtasil, na huyu mwanamke amenuia kufunga lakini hakuoga. Hapo kuna masala sura mbili. Sura ya kwanza inataalaki na mwanaume, sura ya pili inataalaki na mwanamke, au inataalaki na wote wawili. Hali ya kwanza inataalaki na mwanaume na mwanamke, hali ya pili ina specify na mwanamke tu, ambayo tunasema kwamba mtu ameamka ana janaba ima kwa kuota au kwa kuingiliwa. Na hali hiyo hiyo pia mwanamke inayohusika nao ametoka na hedhi, amekatika hedhi yake, maanake ametoharika na hedhi yake, au mtu alikuwa nifasi amejifungua, ametoharika siku usiku ndani ya Ramadhani, amenuia kufunga asubuhi, lakini wala taktasili. Nini hukumu ya saumu za watu hawa? Sheria inatuambia siyamuhum sahih, saumu zao zote hizo ni sahihi, Kwa sababu janaba halibatilishi, sio katika mambo yanayobatilisha saumu. Ile hali ya kuwa una janaba si mambo ambayo inayobatilisha saumu. Sayyidina Aisha anampokea Ummi Salama radhiallahu anhuma qalata, wote wawili hao wamesema, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasbahu junuban, anapambaukiwa na asubuhi hali ya kuwa ni mwenye janaba, lakini kwa sababu ya sharafu yake hadithi ikaweka qaidi kwamba ikasema min ghairi hulumi, min ghairi hulum wa yasum. Manake Mtume kwa kupambaukiwa ana janaba na hali ya janaba, lakini afanyeje? Yeye sio kwa kuota kama sisi. Manake kuota ni dalili ya upungufu, ni tamasi shaitani. Kuota ni tamasi shaitani, na ukiota unaona lile tendo wazi wazi na sio halali yako, manake hapo ni ukuba. Ni ukuba umepewa katika zile ukuba za watu walimukarabina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni adhabu umeajilishwa kama alivyosema Malik na wengineo. Au ukiota umetoka na manii hukuona hali yoyote ya kitendo wala nini, hiyo inaitwa mauna, umepewa takhfifu na Mwenyezi Mungu, wala hukuwa kama ni sehemu ya ukuba, kwa sababu hukuota kwa sababu ya kuona kile kitendo ni jasi imetoka tu yale manii. Sasa Mtume SAW alikuwa akipambaukiwa na janaba, laisa min hulum, sio kwa sababu ya kuota, ima muingilia mkewe kuoga na wakati wa alfajiri ukawa karibu, ndio namna hii tunazungumza. Thumma yasum, kisha anafunga Mtume SAW na kuonyesha kwamba sio jambo baya. Baadaye anakwenda kukoga kama mazingira ya zamani. Sasa hivi alhamdulillah kuna master bedroom zile, inakuwa wepesi. Mara nyingine likitokea jambo kama hilo, unaweza kunyanyuka mara moja, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atufanyia wepesi baadhi yetu. Tuna hita za maji ya moto, kwa huna kile kisingizio, kwa sababu kulala na janaba mpaka asubuhi si jambo lipendezwao kisheria. Hata kuna baadhi ya riwaya zimekuja kwamba mtu mwenye kulala na janaba litakalompata asilaumu isipokuwa alaumu nafsi yake tu. Kwa nataka uoge mapema, usichelewe kuoga ukiwa na hali ya janaba. Lakini ikatokezea insani, binadamu, umepitizwa usingizi mpaka asubuhi, basi saumu yako ni sahihi, wala haijabatilika, wala useme utakuja kuilipa, kwa sababu Mtume sasa imetokea hali hiyo kwa ajili ya kuwafundisha umma wake na ikachukuliwa hukumu ni sahihi. Allahu ta'ala alam. Haya ni masala mawili ambayo yalikuwa yamefungamana kwa pamoja, tumeweza kuyabainisha. Sasa napokea maswali mawili, yakiwa mafupi kujibika tukaongeza moja, yakiwa marefu kujibika tutatosheka nayo mawili. Falyatafadhalu mashkura.